Da, hakuna kitu ambacho kinaniuma, ni haki ya kila mwenye wasaa wa kurudi kwa Mungu, lakini kwa namna mzee Gamba kateseka, angelisema ukweli mapema, haya yote yangemkuta Dennis Kiparangoto, tapeli wa kijiji, ndevu zake kama brasha cha chandu. Lakini ona sasa, mzee Gamba alishatamka maneno ya laana kwa mwanaye Tina kuwa ole wake aje akuhusishe hata pua kwenye ukuta wake, hawezi kumtambua kama ni mwanaye tena. Na yote hayo Dennis Kiparangoto ndiye alichochea. Muda huo na yeye kimeshamramba. Binafsi nimeumia sana. Bora angepotelea jela huyu mzee Gamba, sio kufa pasipo msaada, huku binti yake kutwa nzima kuzurura kama kambayuwayu na kupiga pombe masaa 24. But kwa wale ambao mmeumia kama mimi kuona mzee Gamba anapoteza maisha kabla ya kiama chake husika, basi kwa umoja make sure tuna like video hii, kisha binti yako ukimtaka mzee Gamba akapumzike salama huko aendako, amsalimu Maulana pamoja na kumsalimu mzee Kelvin, bila kusahau akamsalimia marehemu mzee Zingi na Kendi ikiwezekana. Hakika tutawakumbuka daima. Hebu andika RIP mzee Gamba, ishara ya kuwa umeumia pamoja na mimi, huku ukimshauri Loveness mtapenda kumwona bi harusi Loveness akiwa ndani ya shela, huku mmewe akiwa ndani ya suti moja smart sana. Lakini pili, umesikia mwana wa Dennis aliyezana. Swali kubwa linaloweza kujenga mjadala za uhai, na ili kupata uthibitisho kama akakufa lazima afike hospitali, na kama ndivyo lazima Chopeko ajuzwe kuwa mzee wako kuna namna ameenda mbinguni, na hapo ndio utakuwa mwisho wa Chopeko kukaa kwa Kelvin, kwa sababu kabla ya mipango ya Dennis haijatimia tayari atakuwa ameshadundia pua. Imagine Kelvin na mama yake baada ya kutambua kila kitu warudi nyumbani na ionekane mama Kendi tayari alishasani mikataba ya uko akilia. Je, atatoa machozi ya chuma au machozi ya vumbi? Sasa kama katika hiyo situation Chopeko hatafanikisha kuishi na Dennis na akafukuzwa akafika nyumbani kwa mzee wake, anakuta mzee wake tayari ameshakufa. Chopeko hawezi kuzimia na yeye akafa. Nina wasiwasi na hilo, yani Chopeko akataliwe kote kote, halafu aje kuona mzee wake amekufa, atasalia kweli? Hii ni mbaya sana. Na kibaya zaidi, mahali ambapo Dennis anaishi kwa sasa sidhani kama Chopeko anapafahamu. Hii ni ngumu kumeza, hasa kama simu italia na Chopeko aeleze namna ilivyo kwa upande wa maisha yake. Na Dennis kabla afike hatima ya mwisho lazima atapata red eyes. Tulieni, mtaona hivyo hivyo. Wakati huo sasa Dennis yupo kufanya juu chini michakato ambayo umeipanga kati yake na OT iende haraka ili kupata fedha za hisa kwa mara ya mwisho, na mwisho wa siku anajikuta yupo mtu. OT anamdai pesa Dennis na Dennis hana pesa, halafu OT na yeye anadaiwa. Sasa ule mpango wa OT kumuua Dennis kabla ya mambo kuharibika umefika ama itakuwaje? Tena bora Dennis afe tu, maana tumeshamchoka na matendo yake ya ajabu. Kabla tumalizie segment yetu ya mwisho, kwanza nikujuze dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Mzee Gamba amepoteza mama kuwajuza kuwa imebaki episode moja, yani episode ya 100 ili tumalize mchakato wa series yetu ya penzi la mtoto wa bosi na dada wa kazi. Hivyo kwa sasa matukio mawili ndiyo tunayangoja achipuke. Kwanza tukio la harusi kati ya Kelvin na Loveness, halafu pili tukio la baba yake, lakini na yeye ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuweza kutoa uhai wa Mzee Gamba kwa haeleweki wakati.